Okay, mtazamaji wa Makorokocho TV, pembeni yangu niko na rapper. Utapata kumfahamu mawili matatu, lakini utapata kusikia mengi kupitia mziki wake. Mambo vipi?
Fresh kabisa, uko poa.
Kuna maneno ambayo yanaendelea behind kati ya wewe na Young Lunya ambao wote ni marappers. Hebu wewe niambie ni kitu gani ambacho kina labda competition kati ya wewe na rappers mwenzako, watu wanawashindanisha sana?
Mi sioni kabisa kama kuna kitu kinaendelea, ila lakini huwezi ukawazuia watu yani wakitaka kuchochea kitu chochote ambacho wanakitaka, kwa sababu mi Lunya nimeanza kumsikia muda, kwao ni rapper ambaye ninaelewa uwezo wake kabisa na anafanya vizuri sana, anafanya vizuri, ndio ninamkubali. Kwa hiyo nimeanza kumsikia muda kuwa anafanya vizuri kwa wakati wake wote. Kwa hiyo sioni kama kuna competition yoyote, labda ni vitu ambavyo ni story ambazo lazima zitengenezwe. Young Killer alivyo come up walimtengenezea story na Young Dee. Alivyokuja Lunya tena wakamtengenezea story na Young Killer. Kwa hiyo ndo mchezo unaendelea hivyo hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo afu ni cha kawaida sana, na kwa sababu wanaoanzisha ni watu na kila mtu ana simu yake na uhuru wa kuposti vyovyote anavyotaka na hamna kitu utamfanya. Kwa hiyo yani mimi naona easy tu kama hivyo.
Tumepata kuona wasanii ama wanamuziki wa hip hop ama rapper naweza kusema kama Salmin Swag, Young Lunya, tofauti yako, uniqueness yako iko wapi?
Uniqueness nafikiri ipo kwa kila rapper, na hata kama mtu anajitahidi kumkopi mtu kwa namna gani hawezi kuwa kama yeye. Kwa hiyo kitu nachokisikia kwa Salmin, nachosikia kwa Lunya, nachosikia kwa Conboi maybe, Frederick Muller, Gifted, yani nasikia vitu tofauti. Nasikia taste tofauti, ndo maana hata wale kama Lunya na kina Conboi na kina Salmin walitengeneza crew ambayo ilikuwa ina taste vizuri sana, ilikuwa ina mziki mzuri sana kwa sababu kila mtu ana flavor yake. Na mimi pia nime come up na kitu changu ambacho ni cha tofauti. Hakifanani na wanachofanya wengine, ni cha tofauti, nafanya katika njia zangu na watu wameweza kukipenda kwa namna hiyo. Maybe ni katika uandishi na nini na kila kitu, lakini naamini kabisa na kitu fulani cha tofauti. Wao wanafanya vizuri na mimi pia nafanya vizuri kwa nafasi yangu.
Nimepitia katika Instagram page yako, lakini pia ninafahamu kuwa unajiita King of 90s.
Yeah, last king of nine.
Na yes, na kuna wasanii wengi wa rap wanajiita King and King and King. Kwa nini umeamua kujiita jina hilo?
Yeah, kwa sababu pia ni nafikiri ni msanii aliyezaliwa miaka ya mwisho kabisa ya miaka 90, na waliopita katika miaka hiyo wamekuja wamefanya vizuri, so katika kuwa respect wale wote ni kings ambao wamepita katika vipindi vyao, lakini katika ile 90s mfalme wa mwisho ndio mimi. Kwa hiyo inamaanisha wapo wengine. Sija disrespect mtu kwamba I'm the king of 90s, no, last king, ina maana kuna kings washapita. Yeah, ndio iko hivyo.
Tunasikia wasanii wa Bongo Flava wakiwa katika mahusiano na watu wao, lakini katika upande wa hip hop sisikii hilo swala. Kila mtu yuko ngumu kukaza. Sasa sijui kwa nini watu wengi wa hip hop wanafanya hip hop ama wasanii wengi wa hip hop wanakuwa hawaeki mahusiano yao wazi.
Labda tu nafikiri imetokea tu hivyo, yani sidhani hata kama kuna sababu, hata mtu yoyote ukimuuliza atakupa sababu. Maybe watu hawajapenda tu kuweka wazi, lakini wapo ambao wameweka wazi. Nikki wa Pili ni msanii wa hip hop, lakini tunafahamu mahusiano yake. Na wapo nikiweza kutrace naweza nikapata wawili watatu ambao wameweka. Lakini ni system tu ambao mtu anakuwa amejichagulia maisha yake, aamue kuficha, japokuwa unaweza ukaficha mpaka usiyaone wewe mwenyewe.
How do you feel ukiona unakuwa unawekwa katika place kubwa na wasanii ambao walikuwepo na mpaka sasa hivi wafanya vizuri, lakini uko nao, yani unapangwa nao kwenye list ya ngoma pamoja, yani unakuwa una rank nao sawa?
Najisikia vizuri sana, naona ni ndoto yangu inatimia kwa namna moja au nyingine, ambapo watu ambao nilikuwa nawatazama sana pia nimeweza kupata nafasi ya kuwa katika playlist moja nao, tunakutana kwenye top 20, top 10 za hapa na pale. Kwa hiyo ni ndoto imetimia na inaona kama ni changamoto ya mimi kufanya vizuri zaidi na zaidi.
Tutegemee kazi na nani? Ni collabo ama ni yako mwenyewe? Because umesema hapa kuna kazi ambayo soon yani unadondosha.
Yeah, nafikiri tutoe tu time kwa sababu hata collab yangu ya kwanza sikusema ninatoa na nani, nimekuja nimeiweka YouTube ndo watu wakajua. Kwa hiyo nafikiri ni system tu ambayo nimeichagua ambapo nitakuwa na yani muda ambao utajua nimemshirikisha nani, ni ngoma ambapo itapanda YouTube.